Karibu Love Life Academy. Naitwa Apostle Johaness John, na leo nataka nikufundishe kitu kizuri ambacho kitakusaidia. Mwanamke, unahitaji umpate mtu ambaye atakupenda, atakuthamini, atakujali, atakuheshimu na atakuwa tayari kukuoa. Haya mambo sita wanaume huyaona ni mazuri, yanavutia, yanapendeza, na hayo yatamshawishi mwanaume yeyote akuoe kirahisi. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kitamchanganya mwanaume yeyote unayemhitaji ni ujasiri wako. Je, wewe ni jasiri? Ujasiri naozungumzia ni ile hali ya kutoanza kuwa na hofu, mashaka, wasiwasi juu ya mpenzi wako. Ni ule ujasiri ambao unakuhitaji kwamba uko tayari kutokubaliana na kila kitu anachokihitaji, hata kama kuna kingine unashangaa kinakufanya ukose furaha, ukose amani. Sasa wanawake wengi wanapokuwa wanapenda wanahisi, oh my God, hivi nisipofanya hivi itakuwaje? Nisipo au nikimkatalia kitu fulani itakuwaje? Au nikiweka mipaka fulani namna fulani itakuwaje? Kwa hiyo, lakini hayo yote unapokuwa unayafanya, ina maana unazidi kumweka mbali na kumfanya akuchukie na kuone usiye na thamani. Lakini kitu cha pili, unafikiri sawasawa, hautawaliwi na hisia. Wanawake wengi sana wanaongozwa na hisia. Oh, nimeshapata huyu, hata niteswe nifanyeje, niko tayari nipigane, nipigane. Hapana, you need to use your common sense. Tumia ufahamu wako, tumia akili yako, usikubali kuendeshwa na hisia kupitiliza. Uwe tayari kubalance. Ukiona kitu hakiko sawa, usikubali kuumia, usikubali kuteseka, usikubali kuendeshwa na hisia. Oh, nikishafanya hivi inakuwaje? Hapana. Sometimes you must know kwamba wewe pia una maisha, na wewe pia unahitaji furaha, na wewe pia unahitaji amani, na wewe pia unahitaji kupendwa, unahitaji kuonewa utu, uwe na wakuonee utu, wakuheshimu. Hayo ni mambo ya msingi. Lakini kitu cha tatu, lazima uwe ni mcheshi. Ucheshi ni kitu ambacho huwa kinamfanya mwanaume yote avutiwe na wewe. Lakini ukiwa ni mtu wa kununa kila wakati, kukasirika kila wakati, ndugu yangu, hakuna mtu atakupenda. Hata kama kuna watu au wanapenda tu, hapana. Mwingine atahitaji labda ashiriki na wewe basi akuimbie. Lakini ukiwa ni mcheshi, ina maana anakuwa na amani. Mwanaume huwa anapenda akiwa na mtu awe na amani. Amani ya moyo inamfanya mwanaume ainvest kwako. Amani ya moyo inamfanya mwanaume asikupoteze. Amani ya moyo inamfanya mwanaume akuone wewe ni bora na ni wa thamani. Kutengeneza maisha ya ucheshi, usiwe ni mtu wa hapana, no, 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 no. Lakini kitu cha nne, hakikisha unakuwa na uzuri asilia. Sio kila wakati unapaka matope ya makeup kupitiliza, mara midomo, mara macho, mara nini. Kuna wanaume wake wengine, yani unashangaa ukimuona ni kama amegeuka, yani kama mzungu wa kuchonga. Hapana, tengeneza ule uasili wako. Ni black, you are black beauty. You are maji ya kunde. Hata kama ni black, you are beautiful. Lakini wanawake wengi hawajiamini, wako tayari kupaka, kujichubua, kujikoboa. Unapojikoboa, jua unatafuta kansa. Unapojikoboa, unaanza kuonekana kiumbe cha ajabu. Unapojikoboa, unashangaa haupendwi na haupendezi. Unapojikoboa, ina maana thamani inaondoka. Kwa lazima uwe tayari kujua kwamba kuna vitu lazima uvifanye, kuna vitu lazima usivifanye. Kwa unapotengeneza mazingira yasiyofurahisha, ndugu yangu, hakuna mtu atakayekupenda. Lakini cha tano, jitahidi uwe na kiasi. Kuwa na kiasi, usiwe ni mtu umelewa na mapenzi kupitiliza, lakini pia usiwe ni mtu ambaye huoneshi kumhitaji yule mhusika. Kwa utengeneza maisha ya balance. Unajua ukiwa na kiasi ni rahisi sana kupendeza, kupendeka na kuleta thamani kwenye maisha ya mtu. Ukiweza kuzingatia hicho kitakusaidia. Usiwe ni extreme kupenda kulewa au kutoonyesha upendo kabisa. Kwa balance. Ukibalance ina maana hutoumia. Unapowekeza sawasawa na yule mpenzi wako jinsi anavyowekeza, ina maana hutopata hasara. Lakini mwisho kabisa lazima uwe na hofu na Mungu. Mwanaume mwenye malengo, ndoto na anayekuonesha mapenzi na anakuhitaji kwa dhati ni yule mtu ambaye ataangalia picha ya mapenzi ya dhati, ficha ya mapenzi ya dhati.
Mapenzi ya dhati yanakuja ukiwa na hofu na Mungu. Nataka nikwambie mwanamke, siku ukiona upo kwenye mahusiano na mtu ambaye hana hofu na Mungu, jua hiyo ndoa haitodumu. Na wewe mwanaume ukiona upo kwenye mahusiano na mwanamke ambaye hana hofu na Mungu, hayo mahusiano hayatodumu. Fanya research, nimefanya research. Hofu na Mungu ndio inaweza kufanya uweze kujikomiti na kujifunga kwenye mahusiano fulani. Lakini kama huna hofu na Mungu, ndugu yangu, mahusiano yako yako mashakani. Unachotakiwa wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, tengeneza kuwa na hofu na Mungu, alafu fata kanuni ambazo zinampendeza Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Thank you. Be a shining star. Thank you.